Naam, jioni njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba siku yako inakwendea vyema. Karibu sana kwenye makala ya kila siku ya Jumanne, Elewa Sheria, ambapo tunajifunza masuala ya sheria. Kenya hii kuna mambo, kuna vituko. Kila siku unaamka unapata oh, polisi bandia. Sasa Wakenya wanazungumza kuhusu wakili bandia. Tumesikia kuhusu madaktari bandia. Tumesikia kuhusu machifu bandia. Yaani kuna kila aina ya watu ambao wanagushi utambulisho wao. Na ndio sababu tunataka kujadili swala hili, tukiuliza sheria inasemaje kuhusu utambulisho bandia, yaani impersonation. Sheria inasemaje? Tunataka kuliangazia swala hili, na mbona kumekuwa na urahisi wa watu kugushi ama kutumia utambulisho bandia humo nchini. Na leo mwalimu hayupo, kuna mambo mawili matatu yaliyomkaba mahali. Lakini tuna mwalimu mwingine hapa studioni, tuko naye Omayo Aranga ambaye ni wakili. Asante sana kwa kuwa nasi katika Elewa Sheria hii leo.
Shukran sana Zubeida kwa kunipa hii fursa. Siku hii ya leo ningeweza kumsimamia mwalimu Danstan Omari ambaye ameweza kukimbia pale DCI kuweza kumwakilisha Brian Mwenda ambaye huyu huyu tu tunaita Kabrang.
Huyu wakili
So natumai baada ya kuzungumzia hili jambo watazamaji wote wanaweza kupata elimu kuhusu ni kipi ambacho na vile sheria inaweza ku relate na wale ambao wanaweza kuiba utambulisho. Naam.
Na unajua tumeshuhudia visa hivi mara si mara humo nchini. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu impersonation, utambulisho gushi au bandia, sheria haswa imefafanua vipi swala hili?
Naam. Hii mambo ya impersonation, sheria imeweza ku describe kwamba kuweza kuelezea impersonation ni nini. Impersonation ama wizi wa utambulisho ni, unajua, mwanzo kabisa watu hufanya bidii katika maisha kuwa kile ambacho wako. Kuna wale ambao hawajatia bidii kuweza kuwa tuseme chifu, kuweza kuwa hakimu, kuweza kuwa daktari. Na kwa njia moja ama ile nyingine wanaweza kutaka kupata ile faida ya kuweza kuwa ule mtu ambaye wanajaribu kuiba utambulisho wake. Kwa hivyo sheria ina mkinga mwananchi kutokana na yule ambaye anajaribu kujifanya mimi ni Zubeida ili kuweza kutekeleza uhalifu ama hata kupata faida kutokana na wizi kama huo. Na ukifanya kitendo kama hicho, na kinafanyika wakati mwingi kwa njia mbalimbali, ukiweza kufanya kitendo kama hicho, kuna sheria ambayo ni penal code ama unaweza ita
Sheria ya adhabu.
sheria ya adhabu. Ya. Hiyo sheria inaweza kuzungumzia ukiweza kufanya hili ama lile, je, ukipelekwa mahakamani utaweza kuadhibiwa vipi?
Na labda kabla tuangalie adhabu ambayo imewekwa na sheria.
Naam.
Nakumbuka mwanafunzi mwenzangu, endapo una swali lolote ambalo linaambatana na sheria, tuelekezee swali hilo. Si lazima iwe inaambatana na mada ambayo tunajadili leo. Endapo una swali lolote linalokutatiza kuhusu sheria, tuelekezee bila malipo. Nambari ni 22155, kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag Elewa Sheria. Tutakuwa tukiangazia maswali hayo baadaye katika matangazo haya. Kwanza umetueleza upande mmoja mwananchi anakingwa na sheria dhidi ya watu ambao wanagushi utambulisho wao.
Naam.
Ni kinga ya aina gani, hata kabla tujaangazia njia ambazo zinatumiwa?
Mwanzo Zubeida, ukizingatia kwamba kuna yule ambaye anaibiwa utambulisho wake na kuna yule ambaye mwizi yule ambaye anaiba huu utambulisho anaweka katika hatari. So sheria inajaribu kuangalia vile ambavyo inaweza kinga mtu fulani kutoibiwa ule utambulisho wake na mtu mwingine kutojipata taabani kwa kumuamini yule mwizi ambaye ameweza kuiba ule utambulisho. So vile ambavyo sheria imeweza kumkinga mwananchi wa kawaida kutokana na ule wizi wa utambulisho ni kwamba kuna vile vitu zinaitwa, kuna zile adhabu ambazo ukipelekwa mahakamani. Mbali na hiyo, kuna zile the protocols ambazo ziko in place ambazo zinasaidia kuzuia Vitu kama hizi wizi.
Na pale mahakamani, kwa sababu mnafuatilia kesi hizi mara nyingi, mmeona watu wakigushi utambulisho kwa njia gani? Ni vitu kama gani ambavyo watu wamekuwa wakivitumia? Na ni utambulisho upi ambao unaonekana kuibwa zaidi au watu kugushi zaidi?
Na ukiangalia katika mahakama zetu sana sana hizi za criminal, utaweza kupata watu wengi wanaweza kughushi na kuiba utambulisho wa wafanyakazi wa serikali. So utapata mtu anasema mimi ni afisa nafanya katika kitengo cha KRA, ama mimi ni afisa nafanya katika kitengo cha KEBS ama kitengo chochote kile ama DCI. So mtu kama huyu akiweza kuja karibu na ama akiweza kupatana na wananchi, anaweza kuwalaghai akiwaambia, unajua lazima unafanya makosa, mimi naweza kupeleka mbele, lakini ikiwa unaweza ongea vizuri, mimi naweza kuachilia, so peana kitu kidogo. So utapata mara mingi ni kesi mingi unapata mtu anasema mimi natoka katika wizara ya elimu, anaenda na watu wako na confidence, mtu anaenda straight mpaka kwa ofisi ya mkuu wa shule. Anaweza kumwambia sisi tumetumwa, hata si mmoja, unapata wamekuja wameiba utambulisho wengi, wanakuja na gari vizuri, wanasema sisi tumetumwa kutoka Wizara ya Elimu kuweza kuangalia standards hivi na zile, hebu tuangalie vitabu za account za shule. So unapata mwalimu anaingia box, na akishaingia box anapata kulikuwa na dosari hapa ama pale, wanaweza kumu extort pesa. So watu kama hao mara mingi unawapata mahakamani, wameshtakiwa kwa kuiba utambulisho, na mbali na hapo kwa kutekeleza yale kuvunja sheria, zile sheria zingine ambazo wameweza kuvunja kama kuadaa na kupata pesa kwa njia ya ulaghai.
Na kuna wengi ambao tumepatana nao, mtu anakuambia mimi ni afisa wa Kenya Power, mwingine anakuambia ni afisa wa Safaricom, ni afisa wa KRA. Sijui wewe mtazamaji endapo umewahi kukumbana na hawa watu ambao wanawagushi utambulisho. Hawa watu ambao wanajidai kuwa watu ambao sio. Tusimulie kisa chako, ilikuwaje? Umewahi kujipata kwamba umelaghaiwa na watu kama hao na ulichukua hatua gani? Na haswa unapohadaiwa na mtu kama huyu, mtu anakuja anasema kwamba mimi ni mtu fulani na siye, kisha ukagundua, unastahili kuchukua hatua kama gani?
Naam, ukiweza gundua mwanzo kabisa, ni kisheria, ukipata mtu anasema hii ni mfanyakazi Kenya Power ama hii ni askari, anapaswa kujitambulisha. Atasema mimi naitwa Zubeida, nambari yangu ya usajili ya askari ni nambari hii na hii na hii. So wakati mwingi wananchi ama Wakenya wakwangi hawatiliangi hilo maanani. Unapata mtu anasema mimi nafanya katika City County Nairobi, njoo hapa mimi ni kanjo. Hata wengine ni walaghai, ni watu bandia. So kuna kila sababu ya watu kumakinika na kuweza kutambua mwanzo wewe unanizungumzia wewe ni nani mwanzo. Na ukiweza kugundua kwamba umeweza kulaghaiwa, unapaswa kupiga ripoti katika polisi, kituo cha polisi ambacho kiko karibu na wewe. Hata Zubeida utapata wakati mwingine visa ni mingi, unapata watu wamekuja na Land Rover, wamekuchukua kutoka penye huko, wanakupeleka mpaka police station wakisema wao ni askari. Utapata hao under kipengee cha 105 cha penal code wamejifanya askari, watakupeleka pale, watakuweka at bay, hawakubook. Unajua katika police station unapata vitu vya polisi ni kubwa. So unawekwa katika kona fulani, unaambiwa piga simu. Na unasema toa 30,000, hapana, hiyo ni kidogo, wakubwa nini. So watu wanahadaiwa sana. Na hili jambo ni vizuri tumelileta tulizungumzie, ndiposa Wakenya na wananchi waweze kuelewa kwamba ukipelekwa hospitali haimaanishi, si hata hospitali, ukipelekwa kituo cha polisi haimaanishi umeshikwa hata na askari. Fanya kitu inaitwa due diligence. Relax, hakuna ile sheria ambayo unaweza kuwa umevunja ambayo haina njia. Wasiliana na wakili, relax, usibabaike. Sababu watu wengi wameweza kupoteza pesa ama hela mingi kwa sababu walibabaika, waliweza kuhadaiwa na wale ambao wameweza kuiba utambulisho.
Na nakubali kwa sababu huwa mara nyingi tuna wepesi sana wa kutoa pesa. Kwa sababu Mkenya hataki kujipata kwa shida.
Hongo. Naam.
Unaona kwamba mtu amekwambia, oh, mimi ni fulani, usipofanya hivi unakuwa na wepesi wa kutoa pesa.
Kweli.
Unatumiwa ujumbe unapeana pin, unatumiwa ujumbe unaambiwa mimi ni mwalimu, mtoto wako sijui alivunjika mkono na wewe kisha unatuma zile pesa. Wakati ambapo mtu anahadaa wengine kwa kujidai mtu ambaye siye.
Naam.
Umejidai kuwa wewe ni mwalimu, umejidai kuwa wewe ni wakili, umejidai kuwa wewe ni afisa wa polisi, afisa wa KRA, afisa wa Kenya Power, kisha ukapatikana. Sheria inasemaje kuhusu kosa kama hili?
Naam, Zubeida, lile ambalo sheria inasema, unajua kuna ule utaratibu lazima upelekwe kwa due process. Utaweza kupelekwa kotini, ushtakiwe, ukane mashtaka na kesi itaweza kufanyika. Na ikiwa utapatikana na kosa hili la kuiba identity kutoka kwa ama kujifanya mi mtu fulani, ukiweza kupatikana na kosa kama hili tunaliita misdemeanor. Ni kosa ndogo, lakini unaweza kupigwa, kuhukumiwa ufungwe kwa miaka kama 3 ama uweze kupigwa faini pia. Lakini wakati mwingi unapata kwamba watu ambao wanaweza kuiba utambulisho wa watu wengine ni watu ambao wana kisa hicho akiishii kwa wizi wa utambulisho tu. Utapata ametekeleza makosa mengine, ameweza kugushi documents, ameweza pia kuchukua pesa, inaitwa obtaining by false pretense. Unajifanya mimi tuseme ni wakili. Ukishajifanya ni wakili unaweza kulipwa pesa ambayo tuseme ni fee. Ukijua vizuri kabisa wewe huwezi peana service za kisheria sababu hujahitimu kufanya kupeana mawaidha ama kufanya kazi kama hiyo. So utapata katika ile charge sheet, ile charge sheet ambayo unasomewa mahakamani, unaweza kupata una makosa mengi. Hili tu ni kosa moja ambalo ni entry point. Kuna makosa mengine mengi utafanya baada ya kugushi hizi stakabadhi. Naam.
Na ni mahakama gani inashughulikia kesi kama hizi? Kwa sababu umesema pale ni kosa dogo, lakini japo umesema kuna mambo mengine ambayo yataambatanishwa na kesi hiyo, ni mahakama gani ambayo inashughulikia kesi hizi?
Zile mahakama ambazo zinashughulikia mambo kama hizi ni mahakama za hakimu, na pia inategemea umepatikana ukijaribu kuiba identity ukiwa wapi. Mwanzo unaweza jipata tu ulikuwa high court, ulikuwa ukifanya kesi, kuna zile stakabadhi, ama umekuja ukijifanya wewe ni mshahidi, mimi naitwa Zubeida, tuendelee na kesi. Baadaye ikakuja ikajulikana ulikuwa umeiba utambulisho. Hiyo inaitwa contempt of court. Umedharau koti, hizo process za koti. Koti yote inaweza kuita ikuweke, ikuhukumu mara moja kwa miezi 6. Naam.
Na kisha wakati ambapo labda nimegundua kwamba mtu amenihadaa, amejidai kuwa mtu ambaye siye, ni ushahidi wa aina gani ambao nahitaji kuwa nao kuthibitisha ama kuipa nguvu ile kesi?
Mwanzo mshahidi wa kwanza ni wewe, ile taarifa ambayo unaweza kuipeana kwa kuandika kuhusu nini ambacho kilifanyika. Utaweza kusema ilikuwa saa ngapi, na unajua kuna ule mshukiwa ambayo ni suspect ama accused person ambao umesema aliweza kukulaghai. Of course ako na haki ya kujitetea, anaweza sema hata sio yeye, hakukuwa hapo. So utaweza kupeana taarifa ikiwa ulikuwa mahali kama hapa ndani, tuseme katika hii studio yenu. Kabla uingie huku kuna mahali pa kujiandikisha. Siku hizi unapata kila mahali kuna kanda za video, na wakati mwingine hata simu zetu mingi unapata zinaweza kurekodi. So ushahidi ni wa njia mingi kuzingatia circumstances ambazo huu ulaghai ulifanywa against mwenye analalamika.
Na pale nyuma umezungumza kuhusu kugushi stakabadhi ili kukuwezesha kupata ule utambulisho ambao unadai kuwa wako.
Naam.
Haswa mtu anapogushi stakabadhi. Tumeona wengi wamegushi vitambulisho, ukasema kwamba oh, mimi ni mtu fulani, ukaingia katika kituo cha mitihani ukafanya mtihani, ukajidai kwamba wewe ni mwalimu, ukajidai kwamba wewe ni msimamizi wa vituo vya mitihani na kadhalika.
Naam.
Unapogushi stakabadhi, tumeona hata viongozi wengine wanadaiwa kugushi stakabadhi ili waweze kuwania viti mbalimbali vya kisiasa na kadhalika, au kuwania nafasi katika serikali.
Kweli. Naam.
Unapogushi stakabadhi kisha ukapatikana na lile kosa, sheria inasemaje?
Zubeida, utapata kwamba Hii mambo ya wizi wa identity, wizi wa taarifa kibinafsi ya mtu hauendi tu ni kama wizi, ni kama ni impersonation peke yake. Impersonation ni kosa, lakini mbali na impersonation utapata kuna makosa mengine kama kosa la forgery. Kuna kosa lingine linaitwa making a document na kuna kosa lingine linaitwa uttering a document. So mimi ningependa kueleza wale wanatazama kwamba kwa kujaribu kuiba identity ya mtu unapata umefanya makosa mengi sana. So kama Brian Mwenda, naona hata magavana wanasema huyu aweze kupewa udhibitisho, huyu ni shujaa. Lakini baada ya yeye kupitishwa the entire process, utapata kwamba aliweza kufanya makosa mengi sana. Utapata kuna zile stakabadhi ambazo aliforge, aliiba taarifa ya mtu, aliweza kutumia hiyo taarifa ya mtu. So utapata at the end of the day, ama mwisho wa siku, utapata amefanya makosa mengi zaidi, na kuna adhabu kubwa sana kwa kufanya makosa kama hayo. Utapata mwisho utakuwa umehukumiwa miaka hata 20, sababu hii wizi wa taarifa ya mtu ni entry point. Na pia wengine hata tunafanya makosa bila kujua. Napata dada yangu hakuweza kupita mtihani, mimi naweza kumpatia cheti changu ili aweze kukitumia. Wewe ambaye unapeana hizi vyeti ama unapeana hizi documents, unapata kwamba pia wewe umeweza kufanya makosa kama yule ambaye anatumia hizo stakabadhi. Naam. So wakati wa kudhibitisha ikiwa hizi stakabadhi ni za ulaghai ama vitu kama hivyo, nyuma ulikuwa umezungumzia viongozi, utapata kuna zile taasisi ambazo zinapeana hizi documents. So wakati ambapo kuna doubt ama hakuna uhakika kwamba hizi stakabadhi ni za Zubeida, kuna zile taasisi ambazo ziliweza zinapeana, tuseme NEC ambayo inapeana zile stakabadhi ama certificates, ikiweza kudhibitisha. Unajua wakati mwingine hawa walaghai wanafanya si wajanja zaidi, sababu hawana benefit ya kukuwa na back end, ile exact control over ile information ama ile taarifa. Naam.
Na hasa umetueleza sasa jukumu letu ni gani? Umetueleza ni lazima mtu afanye ile due diligence.
Due diligence.
Ndio vile ambavyo umetaja kwamba mtu akikwambia ni mwalimu wa chuo fulani, unaweza kupiga simu pale na ukaweza kuthibitisha.
Naam.
Lipi la ziada ambalo tunastahili kulifanya ili kuzuia visa kama hivi? Kwa sababu kama hiyo kesi amewakilisha Wakenya wangapi katika zile kesi, japo inasemekana kwamba ameshinda katika zile kesi zote.
Zubeida, watu wa taarifa mnapenda wakati mwingine kueneza fununu. Hakuna kesi ambayo imeshindwa na mtu ambaye ameweza kulaghai ama kuiba utambulisho. Hakuna kesi yote ambayo imeweza kushindwa. Ukizingatia kesi kama hii ya huyu wakili ambaye ni fake, wanasema Brian Mwenda, anasema aliweza kuhitimu mwaka 2022, 2022. Hakuna kesi ambayo ilianza mwaka wa 2022 ambayo imekamilika leo. Na ni vizuri hata tukiweza kuzungumzia watazamaji na watu wote, tuweze kuwa encourage wasaidiane ku weed out ama kutoa hawa watu bandia. Unajua wakati mwingine unapata kama hakuna mtu ambaye anafanya ulaghai wa aina hii anafanya peke yake, kuna mtu mwingine ambaye anajua. Hata kuna mawakili wengine wanajua kwamba huyu tulikuwa naye katika chuo kikuu, lakini hata kumaliza ile degree ama hakupata shahada, let alone kuelekea katika pale Kenya School of Law. So wakati mwingi unapata tuko indolent ama hatuchukui jukumu.
No.
Ukisema sio mimi. Unajua wakati mwingine utapata hili litaendelea, utapata mama yangu ndiye ameweza kuhadaiwa. Unajua hili jambo la Brian Mwenda ni jambo kubwa sana. Sababu unajua tunasema aliweza kuwakilisha watu. Bi Zubeida, kuwakilisha watu haimaanishi kwenda tu mahakamani. Wakati mwingine unaweza kuwa ukinunua bidhaa, unaweza ukinunua shamba, na pesa ambayo inakuwa deposited ama inawekwa katika account ni tuseme 20 million. Hii pesa imewekwa kwa ile account ya mtu ambaye si hajahitimu.
Hajaelewa hii pesa ni ya mteja. Hizo vitu haelewi na hayuko bound by zile professional standards ambazo zimewekwa katika ufanyakazi katika hiyo taaluma. Naam.
Na naona maswali ni mengi ambayo yanatoka kwa wageni au watazamaji wetu au wanafunzi wenzangu, na ningependa kuuliza baadhi ya haya maswali ambayo tumetumiwa hapa studioni. Mmoja anasema, je, sheria inaruhusu kuwa na ID card zaidi ya moja? Kwamba mtu ana kitambulisho zaidi ya kimoja?
Hauwezi kuwa na sheria hairuhusu kuwa na kitambulisho zaidi ya kitambulisho moja. Utapata kwamba ukiweza kupoteza kitambulisho mwanzo, unaweza kuandika kitu inaitwa affidavit. Huwezi patiwa kitambulisho bila kuandika ile affidavit. Affidavit ni kukula kiapo kwamba hii stakabadhi ambayo ni kitambulisho kiliweza kupotea. Mbali na hayo, baada ya kukula hiyo kiapo kwa affidavit, tutaweza kupeleka hiyo kiapo kwa affidavit kwa askari, kwa police station, wanakubukia OB katika ile sajili yao. Baada ya kuweza kubukia OB, utaweza kupatiwa kitu inaitwa abstract ambayo inahakikisha kwamba askari wameweza kueleza na umeweza kuwaeleza hadi wakakubali kwamba hicho kitambulisho chako ulikiweka mahali ama kimepotea ama hauwezi kipata.
Naam.
Ndiposa utachukua hizo stakabadhi mbili upeleke pale kwa usajili wa watu ili uweze kupata kitambulisho kingine. Na utazingatia kwamba ukishapatiwa kitambulisho, unajua watu wengi wanajidanganya kwa wakati mwingi. Kitambulisho kinakuanga na ID number, ile nambari yako ya usajili. Mbali na hiyo, kuna ile inaitwa serial number ya kitambulisho, haijaifanana. Hata ukiangalia ikiwa kuna vitambulisho viwili, utaweza ku realize kwamba kile kitambulisho kingine na hiki
Sisi havifanani.
hazina serial number ambayo inafanana.
Na mtazamaji, tunaingia madukani, tutakuwa tukirudi muda usio mrefu. Naona maswali ni mengi mnayotutumia. Endapo una swali lolote kuhusu sheria, tuelekezee. Sasa ni zamu yako kuuliza maswali yako, tutakuwa tukiyajibu na kusihi usiende mbali.